Na kaunti ya Migori wanakosa usingizi na fisi ambao wanaopigania miili ya wafu nyakati za usiku. Sasa wakazi hao wanahofia kuwa huenda fisi wakawageukia na kuwahangaisha zaidi pindi miili makaburini Lichota itakapoisha. Mwanahabari Nicholas Wambua na taarifa hiyo isiyo ya kuridhisha.
Usiku unapowadia, wakazi wa Ragana wanaanza kupambana na milio ya fisi na mbwa. Kisa na maana, miili iliyozikwa kwa wepesi.
Ya usiku hatulali, tuko na shida. Hata watoto wanaenda kuchunga kwa kiwanja huko, wanapata watu wametupwa tu hapo, wafu wako tu nje ya mchanga. Watoto wanakimbia kimbia wakikuja wakisema, sisi tunakuwa na waziwazi. Fisi nayo inakuja usiku inalia inalia, inatusumbua, inatukimbiza, hata hatulali.
Wakazi wanasema fisi wanafukua miili katika makaburi ya Lichota yaliyo kilomita 11 kutoka Migori mjini nyakati za usiku. Sio ufukuzi wa miili tu, ila pia inahatarisha maisha yao.
Sasa hao watu wako nje, nyama zao zinateremshwa kwa mito na tunachota hiyo mto tunakunywa, sio itaweza kutudhuru?
Hata hiyo fisi inatuharishia maisha yetu kama sisi wanakijiji.
Picha ni kama hizi za mifupa ya wafu na blanketi au nguo zilizofukuliwa na fisi. Mchana ni uvundo utokao sehemu hii na kuwakereketa wapita njia.
Kuanzia nizaliwa sijawahi ona nyama ya mtu ikitangatanga nje ama mbwa ikitembea nayo ama fisi ikitembea nayo. Kwa hivyo nilishangaa sana nilipoona hayo yakitendeka.
Hata saa hii ukikuja kuangalia utakuta manyama ya watu iko nje, umbwa zinakimbia nazo, watoto wanaenda wanakimbia kimbia huku na huku wakitazama, wakiongea. Sasa tunashangaa sisi kama wazazi, tuna shida jamani, mtusaidie.
Wakazi wanasema fisi walianza kuvamia mifugo na kucheza makaburini masaa ya usiku wakipigania miili iliyozikwa. Hofu sasa ni kwa wakazi wanaosema huenda fisi hao wakaanza kuwavamia pindi tu miili kisha makaburini. Waziri wa Afya kaunti ya Migori Kefas Nyamita amesema kuwa serikali ya kaunti haitambui eneo hilo kama eneo la makaburi.
Kwingineko, wataalamu wa kilimo.